Nitakutajia kifungu, utaokota Biblia yako, utatafuta kile kifungu na utakapopata unasoma tayari. Yaani ukiokota Biblia yako unatafuta kile kifungu ambacho nitakuwa nimekupa. Sikiliza masharti. Ukipata kifungu unasoma tayari. Yule atakayesoma wa kwanza ndio atakayekuwa ameshinda. Yule ambaye atakuwa hajapata anatoka ameshindwa. Hivyo ndio hii game yetu itakavyoenda. Haya, tuko tayari? Mko tayari? Haya, tuchukue Biblia, fungua kitabu cha Mwanzo. Fungua kitabu cha Mwanzo 14 mstari wa 10. Mwanzo 14 mstari wa 10.
Na bonde la
Acha tuanze. Sikiliza vizuri, nimekuwekea kipaza sauti. Utatumia kipaza sauti kusoma ili wale wote kule wasikie. Sawa sawa. Eka kipaza sauti hapo chini na Biblia utaokota. Utaokota. Na nyinyi mlio huko nyuma songeni huko nyuma. Tunaanza na hawa wawili hapa mbele. Haya, washikilie. Haya, tunaanza na tutabadilisha kitabu kwa sababu mmechelewa wenyewe. Wafalme wa Kwanza 9:7. Wafalme wa Kwanza 9:7. Wafalme wa Kwanza 9:7. Haya, tuone bingwa kufungua Biblia ni nani? Wafalme wa Kwanza 9:7.
Basi nitawakatilia Israeli.
Haya. Mshindi wetu hapa, kitabu cha Wafalme wa Kwanza 9:7 kinasema, basi nitawakatilia. Kwa hivyo yule pale ndo amepata, kaka yetu umeshindwa, unaweza enda kukaa kule kaka yetu. Mpigieni makofi, amejaribu sana. Kufika hapa mbele peke yake hahitaji ujasiri, amejaribu sana. Haya, tunaendelea. Haya, Biblia chini. Wale wanaoshika vipaza sauti tuwe tayari. Haya, tunaendelea. Kitabu cha Isaya 15:9. Isaya 15:9. Nataka usikilize kwa makini, sitarudia mara nyingi. Isaya 15:9. Nyinyi mnaoshika vipaza sauti hakuna kusaidia.
15:9 inasema, maana maji ya Dimoni yamejaa damu.
Sawa sawa. Isaya 15:9 inasema, maana maji ya Dimoni yamejaa damu. Vizuri sana, mpigieni makofi. Haya, dada yetu, asante sana, asante, Mungu akubariki. Tunaendelea. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume 20:20. Matendo ya Mitume 20:20. Matendo ya Mitume 20:20. Haya, tuone mshindi wetu atakuwa nani?
20 inasema ya kuwa sikujiepusha.
Vizuri sana, vizuri. Mpigieni makofi. Kazi nzuri sana. Wewe, haya. Asante sana dada, asante, Mungu akubariki. Tunaendelea kitabu cha Tito 2:3. Tito 2:3. Kitabu cha Tito 2:3. Kitabu cha Tito 2:3.
Tito 2:3 inasema, ishiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo.
Kitabu cha Tito 2:3. Tito 2:3. Ukiona nimenyamaza hujapata, hujafika. Kwa kuwa yule naye hajafika, basi tuendelee. Endeleeni kufungua. Tito 2:3.
Sema vivyo hivyo na wazee wa kike wawe.
Asante, asante, asante. Bwana sifiwe. Haleluya. Pigeni makofi sana huyu Kwa watazamaji, hii game iko fair ama tumemuonea mmoja? Mshindi wetu tunamzawadi. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaenda kumzawadi mshindi wetu. Na watazamaji pia wanaruhusiwa kumzawadi mshindi wetu. Bwana asifiwe. Mshindi wetu anapata zawadi, si rahisi sana hii. Ni vigumu sana mtu kuja hapa mbele na kufungua Biblia. Mpigieni makofi sana.